Tumesema jifunze kutenda kwa nini? Kwa busara. Samueli wa kwanza sura ya 18 fungu la 14. Naye Daudi akatenda kwa busara. Nasikia sana. Katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Hebu tuombe kidogo kwa ajili ya fundisho hili. Baba yetu wa mbinguni, tufundishe namna ya kutenda kwa busara katika ulimwengu uliochanganyikiwa. Sisi kama vijana wakati mwingine yako mambo mengi yanatuchanganya. Tusaidie tujifunze kuishi kwa busara katika dunia iliyochafuliwa dhambi. Na mimi ninazungumza haya maneno kwa muda mfupi tu, lakini naomba yazame katika bongo za vijana hawa, waelewe na waishi kulingana na maonyo haya ili wawe salama katika maisha yao. Vinginevyo watahudhuria kambi, lakini mwisho watapotea. Bwana, sisi tunawatakia mema, waokoe katika maisha yao. Na mimi naongea hapa leo, naomba unitumie kama chombo chako tu, lakini ujumbe utoke kwako katika jina lako Yesu Kristo, amen. Niazimeni masikio, niazimeni macho. Kanisani utapendwa, hata nyumbani wazazi watakupenda kwa sababu unatenda kwa busara. Ukiwa msichana, hata wengine watatamani maisha yako, kwamba wewe msichana, wewe angalia msichana yule msabato, mbona wewe wa kwangu umekuwa mapepe? Kwa nini maisha yako yasiwe kama yule? Unakuwa mfano na kielelezo katika jamii kwa sababu unatenda kwa busara, sio unajitupa tu, unatenda kwa busara. Kwa hivyo Sauli akampenda Jonathan kwa sababu Jonathan alitenda kwa akili. Hata baadaye wakati Daudi akiwa kijana mdogo, ametoka kutawazwa akiwa mdogo tu, Biblia inasema kwa kweli Jonathan alimpenda sana Daudi sana, kiasi kwamba roho ya Jonathan ikawa ndiyo roho ya Sauli. Sorry, ndiyo roho ya Daudi. Alimpenda sana. Na unajua alichofanya ni kurithisha, au tunasema give them the key. Jonathan akarithisha roho yake. Ni mara ngapi unaweza kusema kwa kweli mimi huyu kijana nampenda sana, natamani nilivyo mimi naye awe hivyo? Ni mara ngapi unaona jinsi anavyotenda kwa busara, ukatamani maisha yake, ukatamani mienendo yake, ukasema kwa kweli huyu natamani roho yangu kama Master Guide, roho yangu kama SYL iwe roho ya huyu kijana. Kwa hivyo tunamuona hapa Daudi, yule Jonathan ametamani sana maisha ya kijana Daudi, kwa sababu Daudi aliishi kwa hekima, aliishi kwa busara, alitenda kwa busara, na ilikuwa wazi, watu waliona, hata mfalme Sauli aliona. Unaona tukio linalokuja baadaye, tunamuona Daudi sasa anatawazwa na anatumwa kama kamanda kwenda vitani, kwa sababu alikuwa na roho ya akili na roho ya busara katika maisha yake. Fungu la mwisho, Warumi 13, fungu la 13. Pastor Zilakwega, naomba unisomee Warumi 13 fungu la 13. 13. Ndio, mstari wa 13.
Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu.
Ndugu zangu vijana mlioko hapa katika ulimwengu wa sasa, unataka vijana wanaoenda kwa adabu, kwa sababu dunia hii inateleza dhambi, inaweza kukuangusha wakati wowote dhambi, na watu wakashangaa, yule Pathfinder mzuri imekuwaje?
Yule SYL mzuri imekuwaje? Yule master guide mzuri imekuwaje? Watu wakakushangaa. Wakakushangaa. Na wewe mwenyewe ukajishangaa, hivi imekuwaje mpaka nimefanya hivi? Sababu akili sasa zimerudi kwenye sense, fahamu zimerudi. Unaona kwamba kwa kweli hapa nimeaibika, nimetenda jambo la aibu. Usikubali kufanya jambo la aibu ambalo haliruhusiwi katika jamii. Na ametaja hapa mambo ya uasherati, mambo ya ufisadi, mambo ya kudhulumu watu. Hatutegemei katika familia vijana wa Kiadventista. Hayo mambo hayakubaliki katika jamii hata kidogo. Mambo ya matumizi ya madawa ya kulevya kama nilivyosema hayakubaliki katika jamii. Usifanye jambo la aibu kwa kutumia nguvu zako ulizo nazo na akili ulizo nazo. Tenda kwa busara, hata wengine wajue kwamba huyu kijana anaishi kwa busara. Wajue msichana huyu sio kama wasichana wengine. Ni msichana anayejichunga, anayejilinda, anayempenda Mungu wake, haingiliki. Hata wanapoongea vijana kwenye makundi yao, huyo vipi? Hey, pale unafikiri panaingilika. Wajue kabisa hapa ingiliki, kwa sababu huyo kijana anatenda kwa busara. Nchi, dunia inateleza dhambi. Anasema ni wakati wa kuenenda kwa adabu. Ukienda pale Kitonga, ona magari makubwa yanavyoteremka, yale yaliyojaza mbao au viazi yakitokea nyanda za juu kusini, angalia yanavyoteremka kwa nidhamu ya hali ya juu, taratibu. Kwa nini? Kwa sababu pale ni mahali pa hatari. Na wewe nataka nikwambie, unaishi katika dunia yenye hatari ambayo shetani ameweka dhambi, amezipamba dhambi kila mahali. Ukienda kwenye uchochoro huu kuna dhambi zinateleza. Upite mahali fulani ni kuteleza dhambi kila mahali. Nenda kwa adabu. Ishi kwa adabu. Natakiwa duniani hapa uwe na mwangalifu kwa hali ya juu. Sio kila mahali pa kuingia. Katika matelevisheni mlio nayo nyumbani, ma TV, sio kila program ya kuangalia. Haya ma baby shark. Vijiti vikomo, mara vinaruka hapa, mara vinatokea pale, mara mkia umetokeza kule ukaonekana kule. Watoto wanapenda sana vile vijitu. Nataka baby shark. Na vitoto vya siku hizi vina operate simu, vinajua hapa nikibonyeza na pale na pale nitapata baby shark. Vinajua miaka miwili unashangaa. Akili yako inakuwa na baby shark. Tabia yako inakuwa kama baby shark. Na matamthilia yanaharibu vijana, matamthilia. Kuna tamthilia moja inapendwa sana, inaitwa Season. Naona mnacheka. Season eh? Ninyi watu wazima mnaoshangaa Season ni ile ambayo wale jamaa sijui ni kabila gani wale wanasema kwa Kiingereza afu kwa Kiswahili. Gala, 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 gala. Hapo akaenda. La, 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 la. Hapo sasa ndipo alipokomaa, maana alimtandika kweli kweli. Yaani wanapenda, mimi hata sioni uzuri wake ni nini. Mtu anaacha chungu mpaka vinaungulia eti anakwenda kwa hiyo. Aliporudi alimuona. Ni nini hiyo? Lakini watu wanapenda, si akina mama, si vijana. Season. Na ziko na nyingine Futuhi. Ziko na nyingine mnazifahamu. Iko moja kwenye ITV. Miaka yote mimi naona ipo tu. Yo! Isidingo. Miaka yote unajua kuna mahali kule kuna mahali kule Marekani kunaitwa kuna kampuni inaitwa Hollywood ambayo kazi yake miaka yote ni kutengeneza vitu vya kuharibu akili za vijana. Vile vitu havikupi faida yoyote na ni mpango wa shetani kuharibu akili zako. Naipenda na wajanja wakiweka tamthilia pale inapokomea, jamani, ndio imeisha. Wanakupa hamu ili na kesho usome tena. Pole sana. Pole sana. Mwisho unakuwa addicted. Bila kuona hiyo tamthilia maisha yaendi. Pole sana. Pole sana. Huo ni uangamivu wako mwenyewe. Hujatenda kwa busara, hujawa mwangalifu. Unajirusha tu.
Yatakupata yatakayokupata. Mwisho yakikupata, ukija kwangu nakwambia pole sana. Sasa nifanyeje? Nakwambia pole sana. Si tulikwambia kwenye kambi, ukaendelea. Sasa nataka mchungaji, nataka mniombee. Pole sana. Si tulikufundisha. Ndugu zangu wapendwa, tunapomaliza somo hili, mahali pengine Wakorintho wa kwanza anasema sura ya 10 sijui fungu la 11, kila anayejidhania amesimama na aangalie asifanye nini? Asianguke. Kwa sababu dunia inateleza. Tenda kwa busara, angalia usianguke. Na sisi vijana ndio target ya shetani. Unaweza ukidhani ya kwamba umesimama, angalia sana usianguke. Kale kawimbo ka Ulyankulu kale ka zamani kanasema angalia, angalia we ujidhaniaye kuwa umesimama, usianguke, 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 shika sana na kadhalika. Ni waimbaji wa zamani. Ndio, kila mmoja ajichunge, atende kwa busara ili asiangushwe na dhambi zinazoteleza katika ulimwengu wa dhambi. Mungu awabariki sana. Mungu awatie moyo. Tusimame tuombe tunapohitimisha hotuba hii. Mwenyekiti, lakini yeye si unaona sasa yuko kama kijana anaishi. Sasa akikimbia hivi, wewe ngoja mchana nione filimbi imepigwa alafu natembea. Kama mwenyekiti anakimbia, alafu wewe tembea uone. Jamani, Pastor Toto Kusaga anatubariki sana. Mtumieni vizuri katika awamu hii. Anapenda vijana. Yeye mwenyewe ni master guide. Yeye mwenyewe ni SYL. Utamuona hapa. Yuko vizuri. Kwa hiyo akiona vijana kama hivi, roho yake inafurahi. Na mimi nimemkuta hapa akasema nimekabika. Huendi na kurudi, una shughuli nyingi. Wiki yote niko hapa siondoki. Haleluya. Asante sana Pastor. Mungu akubariki sana. Basi ndiye atakayetupatia ombi. Mungu atusaidie kutenda kwa busara, kuishi kwa akili, maana dunia hii inateleza dhambi. Karibu Pastor.
Nikualike pale ulipo uweze kuinamisha uso wako tunapoomba. Mungu wetu na Baba yetu, ni kweli katika ulimwengu huu tunaoishi sasa umejawa na kujazwa na vitu vingi ambavyo vijana wa kiume na wa kike, watoto pamoja na watu wazima, tunahitaji kutenda na kuishi kwa akili na kwa hekima. Hatuwezi kutumia akili zetu kama binadamu na hekima yetu yaweza kutupotosha na kutuelekeza pasipofaa. Hivyo tunahitaji Roho wako Mtakatifu aweze kutusaidia ili utendaji wetu uwe ule unaoleta sifa na utukufu kwako. Mbariki mchungaji ambaye amekuwa akituhudumia katika hotuba ya mchana huu, ili mwisho wa mikutano hii watu wakatambue na kugundua kwamba Bwana, utendaji wetu, kuishi kwetu, kusoma kwetu, pamoja na kufikiri kwetu na shughuli yoyote tunayoitenda ni akili na hekima kutoka juu ndiyo inayotuongoza. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.